Ahlan wasahlan, karibu katika shairi langu. Ni shairi ambalo nimelitunga na kulipa mada Kibaki atakumbukwa. Shairi hili nimelitunga ili liwaendee familia ya rais wa tatu wa Kenya, marehemu Stanley Emilio Mwai Kibaki, hasa wakati huu wa kuomboleza kifo chake ambacho kilitokea hapo Ijumaa tarehe 22 mwezi Aprili. Karibu. Nalia sijanyamaza, Ijumaa kikumbuka, habari zilinumiza za Kibaki kututoka. Kwa muda nilinyamaza, nikashindwa kutamka. Mauko yake Kibaki ni pigo kubwa nchini. Raisi msitaafu nchini liwajibika. Wakenya walimsifu, uchumi liimarika. Alipenda waadilifu, miradi kuimarika. Mauti yake Kibaki, bara zima limefiwa. Elimu bila malipo, Wakenya tamkumbuka. Thika Road papo hapo ikajengeka haraka. Tulipata mikopo, biashara kufanyika. Uongozi wake Kibaki itabaki kumbukumbu. Katiba alizindua, sasa inayotumika. Umeme ulisambaa, mashinani ukafika. Shule za kutwa meja, wasomi wafaidika. Kibaki kiwa kitini, Kenya lipata mwangaza. Ruwaza ya 2030, Kibaki aliishika, akabuni mikakati kuona imetendeka. Hakupoteza wakati, uzembe hakutaka. Tamkumbuka Kibaki kuikuza ikisadi. Hata reli ya kisasa ilijengeka hakika. Safari ni shwari sasa, tunasafiri haraka. Nairobi hadi Mombasa, hakuna kugharimika. Emilio Mwai Kibaki, barani alisifika. Mradi wa pikipiki nchini kanilishika. Vijana hawasumbuki kwa kuwa wamesaidika. Kistaafu Kibaki, Kenya kote litajika.
Kibaki alituongoza kwa hali pia na mali. Kibaki alituongoza kwa hali pia na mali. Nimefika kadi tamaa, kalamu imedondoka. Mebaki kushika tamaa kwa pengo lisozibika. Mola mlaze pawema, daima tamkumbuka. Aila zangu za dhati, rambi rambi pokeeni. Asanteni, mimi ni Franklin Mukembu.